Watu ni mtu lakini ni kama taifa. Impact alionayo ni kanchi kanakojitegemea. Ndo hao watu nawazungumzia. Kwa hiyo leo nitashare na wewe kuhusu hiyo reality kutoka katika neno kwamba mtu anaweza akawa taifa. Yaani ni mtu ukimwangalia kwa nje ni mmoja, lakini impact alionayo yeye ni kanchi kanajitegemea. Yaani maana yake kumbe mtu anaweza akawa mmoja ila akawa taifa. Kuna watu ni watu nje ila ndani ni mataifa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2. Naomba tusome kwa sauti watu wote kama unaona mbele. 1 2 3. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Eti Mungu anasemaje? Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Lakini ni mtu tayari, alafu sio tu mtu, mtu mzee mwenye miaka 75. Ukiangalia hapo alipo hata sio kijiji. Ibrahim hakuwa hata kijiji, alikuwa sehemu ya familia. Ardhi anayotumia ni ya familia. Wangapi wanafahamu huo ukweli? Kuanzia verse 1 inasema Mungu akaongea na Abraham, akamwambia toka katika nyumba ya baba yako, katikati ya jamaa zako. Yaani yeye ameshindwa hata kuwa na kwake, anaishi bado kwa baba yake. Alafu Mungu anampa ahadi kwamba anakwenda kumfanya taifa, taifa kutoka kwenye mtu ambaye ni kichuguu. This is what God can do. Ndio maana nimesema the rising of men like what? Mungu anaweza akaraise yeyote aliyeko hapa kama atazingatia principles. Nisikilize, kuna level ya kuishi kwa 600,000 mshahara na kuna level ya kugawa mishahara. Kuna watu wanaishi kwa sababu unaishi. Kuna watu wanayaona maisha na wamefika walipo kwa sababu wewe ulitangulizwa na Mungu. Na mimi ndivyo ninavyotaka. Watu wa siku za mwisho sio watu dhaifu. Sisi level yetu ya uinjilisti ambayo Mungu anaitarajia kwa aliyeokoka, matokeo yetu yatakuwa yanahubiri. Alafu mtu anasema nataka kuwa kama wewe tu bro, I just want to be like you. Akiangalia unamzidi hela, unamzidi shule, unamzidi matokeo, unamzidi kila kitu, unamzidi influence. Sasa anakataje kuokoka kwa mfano? Ila akiangalia anakuzidi hela, ukija kusema Yesu atakupa gari, umekuja na EST. Yesu atakupa gari. Gari, gari, gari. Sihitaji Yesu ili kupata gari. Nahitaji hela ya kuagiza ili nipate gari au ya kununua yard. Huu ujinga wa injili za utapata gari, unataka kuolewa, utaisha muda sio mrefu. Umenielewa? Itakuwa injili ni pure, yani your life is a testimony. Yesu alisema hivi, alisema atakapokuja Roho Mtakatifu, Matendo 1:8, atakapokuja Roho Mtakatifu atatufanya sisi kuwa. Sasa Kiingereza haisemi mashahidi, yani ile ni witness with evidence. Witness, kwa sababu kwenye mahakama shahidi akija kutoa ushahidi halafu ana ushahidi, ila akasema tu shahidi upande wa mtuhumiwa, ukanyosha mkono, ukaja ukahojiwa, jina lako naitwa Pendo Peter, tueleze hiyo tarehe ulikuwa wapi? Unasema ndo nasikia hiyo tarehe leo, kamata weka ndani. Maana a witness without evidence is not a witness. Na Yesu alisema atakapokuja Roho Mtakatifu tutakuwa mashahidi wake. Wengi wanafikiri mashahidi wake kwa kutotenda dhambi peke yake. Hiyo tumeshafanya na tumeshaiweza, well and good. Ila tutakuwa na zaidi ya hapo. Ukisema Ibrahim alitajirishwa na Mungu, kunakuwa na mtu anaweza kuprove kwa yeye kutajirika. Ukisema Ibrahim alikuwa, Ayubu alikuwa mtu tajiri kuliko wote upande wa mashariki, na wewe inajulikana ni wewe ni tajiri kuliko wote Mbeya. Yaani ili kuprove kwamba hiyo verse sio uongo. Yale maneno unayosoma kwenye Biblia tutayaprove kwa vitendo. Kwa sababu huo ndo mfumo Yesu aliouleta. Yesu alisoma chuo cha Nabii Isaya kwenye Luka sura ya 14 mstari wa 16 hadi wa 17. Alafu akasema leo hii maneno haya, sisi ni watu watimiza neno, sio watu wakariri neno. Kizazi chetu, this kind of new born again people, sisi ni watimiza neno. Yaani unamaliza unasema ile aliyosema utakuwa juu, utakuwa kichwa, ndo mimi sasa. Baada ya kusema hiyo ni ahadi ya Bwana, sio ahadi ya Bwana, ni ahadi mpaka wahusika watakapotokea. Yesu alisoma Isaya 61, ndio inayosema Roho wa Bwana yu juu yangu mpaka 3 pale kuagizia wanaolia, alafu akasema leo hii maneno haya. Kwa hiyo sisi ni fulfillers wa scriptures. Sisi ndo tuna fulfill prophecy ya Biblia. Ndo kazi ya kizazi cha siku za mwisho. Wakati wengine wanatimiza unabii kwamba kitaitwa kizazi cha dhambi na zinaa, Na uzinzi unazidi kuwa mwingi, na sisi tunatimiza upande wa pili huko. Giza litafunika watu, alafu ondoka uangaze, kwa kuwa nuru imekuja. Wakati wao wana giza, sisi tuna nuru imezidi. Umenielewa eh? Receive that grace. Receive that dimension. Kwa hiyo kumbe Mungu anaweza akakuchukua muasi akakufanya taifa kwenye biashara. Yaani unajua kina Bakhresa ni mataifa, tukubali tukatae, those are nations when it comes to business. Bakhresa unamkuta kwenye kila kitu. Yaani usipomwangalia kwenye kingamzi wakati unalipia Azam 1, Azam 2 au 3, utakutana naye kwenye chapati. Usipokutana naye, amesha kuwa taifa, the man is a nation. Yule akisema anazindua kiwanda, haendi mkuu wa wilaya wala mbunge wala waziri, mheshimiwa rais ndo anakwenda kuzindua, kwa sababu yeye ni taifa, anapaswa kupata treatment ya kiwango cha nchi. Ni rais ndo anakwenda kuzindua. But I prophesy by the Spirit of God, he arises such men, such women in the name of Jesus. So ya Mungu, nipe Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Anasema itakuwa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kufanya haya ni kwa ndipo nitakapokutukuza juu ya mataifa yote ya ulimwengu. Kumbe mtu anaweza akainuliwa juu ya mataifa, yani mataifa yakawa nyuma yake. A man beyond nations. Kwa Mungu anaweza akamtukuza mtu juu ya mataifa, sio moja, yote, juu ya Amerika, juu ya Canada, mataifa yote. Kuna hiyo dimension. Ili uwe juu ya mataifa lazima na wewe uwe taifa kwanza. Utazidi wewe, hiyo lugha itakuwa ni ya uongo. Mataifa alafu wewe ni mwananchi. Hebu nipe Isaya 60:22. Maneno ya Mungu yanasema mdogo atakuwa taifa. Biblia inasema aliye mnyonge. Yaani kama wewe ambaye unahisi kama mimi hivi hata ajira nitapata. Yaani wewe ndio unapaswa kuwa taifa. Kwa hiyo usiniletee mentality za kijinga zisizofanana na neno. Naomba tusome hapo. 1 2 3. Kwa nini? Yaani kuna wakati wa haya mambo kuanza kutokea. Na huo muda ni sasa hivi. Ni hii age yetu. Ni hiki kizazi chetu, yakipita hiki haitatokea tena, maana Yesu atakuwa amerudi. Kuanzia leo usiwe mtu wa kawaida. Kuanzia leo usiwe binti wa kawaida. Kuanzia leo usiwe kijana wa kawaida. Usifanane na watu wa umri wako. Ionekane unawazidi kama uko miaka 30 mbele yao. Imekutokea tayari kwa sababu anayejua amesema. Mwanzo 25:23. Bwana akamwambia mataifa mawili, sio mapacha wawili, mataifa mawili yako tumboni mwako. Kumbe kuna watu wanazaa watoto na kuna watu wanazaa mataifa. Mabinti wote na vijana mlioko hapa mtazaa mataifa. Hauruhusiwi kuzaa raia wa kawaida. Unapaswa kuzaa watakaozalisha makampuni mengi yatakayoajiri watoto wa watu. Maana kuna watoto wa watu na kuna mataifa utakaoyazaa wewe. Kama ni wa kike, bandika mkono tumboni, tabiri, sema humu atatoka mataifa. Watu wanao provide ajira za wenzao, watu wanaowafungulia wenzao milango. Kama ni wa kiume, bandika mikono kiunoni. Mbegu zangu shetani haziwezi kuzaa watoto, zinazaa mataifa. Prophesy on yourself. 1 minute. Kizazi cha kuzaa watoto kimepitwa na wakati. Sisi tunazaa mataifa, tunazaa watu watakaosaidia kizazi chao, tunazaa watu watakao kuwa na majibu kwenye dunia yao, tunazaa watu ambao watasaidia watoto wa wanadamu wa wakati wao. Malegaroska paradialash ekakalo parande keketaya jeheka kotapash elakakatele babahande rehesh kakaha. Sitazaa mtoto, nitazaa taifa. Nitazaa mtu ambaye ana uwezo wa kuendelea hata asiposaidiwa na mtu, ana uwezo wa kujipata hata asipopata mwalimu. Bwana mwenyewe atamfundisha. Ekakasepeleketaria shahaka kokatalash sahakakatura ekapatanash elakakutaba rokokosetepa. Katika jina la Yesu umeyapokea na yatakuwa ya kwako. Imetokea tayari. Biblia inasema yote myaombayo mkiamini, myaombayo mkisali, aminini ya kuwa mnayapokea, sio mta mna, na yatakuwa yenu.